Habari mtazamaji wa Nahodha Media TV, ni ukaribishe katika kipindi cha harakati zetu, ambapo siku ya leo tumepata fursa ya kuja Fungu Refu ambako kuna wajasiriamali mbalimbali na wafanyabiashara wa dagaa. Na hapa nipo na mama ambaye pia ni mlezi wa maeneo haya. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na biashara yake hii ambayo anaifanya, lakini pia kuhusiana na changamoto ambazo zinapatikana hapa Fungu Refu. Langu jina ni Amina Ali, ni ukaribishe vyema kabisa mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Karibu.
Jina langu Shani Mngana Sharifu, ni mama mlezi wa Fungu Refu nzima na nipo Fungu Refu kwa muda wa miaka 10.
Ni muda wa miaka 10 mpaka sasa hivi. Na unaonaje mafanikio na matunda ya sehemu hii?
Mafanikio yapo, lakini tuna changamoto kubwa yanayotufanya tusende mbele zaidi kutokana na mifuko hatuna, sababu hatupatiwi mikopo. Tukipatiwa mikopo nafuu tunapata kuenda mbele. Mkongo akitupa pesa yake anatuzalilisha, sababu atakuja mtakubaliana bei, lakini kwa vile amekupa ile hela yake, ina maana anachukua bei anayoitaka yeye, ambao wewe huna maslahi nayo. Sasa kama tungelikuwa tunapata mikopo, basi tungelikuwa tunauza wenyewe tunavyotaka na tungekuwa tunafarijika zaidi kulikoni kuwezeshwa.
Biashara yetu hii ambayo tunaifanya, process zake zinakuwaje tangu mnaanza kuvua mpaka mnafikia hatua mnaanika?
Wavuvi wanaenda baharini kuvua, mimi naenda kununua, nampa mbebaji, nampa mpishi, nampa mwanikaji. Ala mradi ni watu wengi nakuwa nimewaajiri hapo, chini ya watu 6 nakuwa nishawaajiri na nishawawezesha kuwasaidia kuhusu kazi.
Na vipi kwa upande wa kosti ambazo zote hizo zinavyokugharimu, unazionaje kwa upande wa kwako, na vipi, ni umeridhia ama unaenda tu kwa sababu ni maisha?
Kwa kweli sikuridhika, sababu inakuwa mimi sina mafanikio kiasi hicho. Badala ya kuwalipa wale niliowafanyisha zile kazi, inakuwa mimi ninachopata ni kidogo sana kutokana na sina mfuko wa kuweza kuniwezesha. Maana ingelikuwa zile hela nimekopeshwa, basi mwenyewe ningekuwa nimezipanga vizuri. Kwa vile marejesho narejesha kidogo kidogo, lakini Mkongo atanipa milioni 10 na nizilipe kwa bavua moja. Kazi wenyewe mgogoro kutokana na mabei inakuwa kidogo tunasumbuka, lakini ingelikuwa tunapata mifuko ya kuwezeshwa mikopo, basi ingelikuwa kazi ni nzuri. Sasa hapa tunakwenda, lakini sio spidi tunaoikusudia. Shida yetu tuende mbele, sio kurudi nyuma.
Sehemu nyingi ambazo nimepita katika maeneo haya ya wafanyabiashara ni madagaa mengi ambayo yameweza kuanikwa, na kila sehemu pana madagaa ambayo yameanikwa. Naweza kuchukua kwa muda gani haswa hadi linakuwa tayari kwa ajili ya mambo mengi?
Hili dagaa tukianza asubuhi kama ili unavyoliona hapa, ndo nafagia unga huyu mtoto, ili limeanikwa saa 3 mpaka sasa hivi limekwisha kukauka. Ili jingine ndo linaendelea kukauka kidogo, pamefanya wingu, lakini siku moja tu jua halitui, tushakunja mzigo. Siku za mvua ndo tunaweza kukaa siku 3 4, lakini takriban kukiwa na jua hatuna muda wa masaa mawili au masiku mawili kwamba bado tuna lile lile. Siku za mvua unajua hali ya hewa ikiwa haiko salama, hatuna kazi kihivyo.
Mnakuwa mnapeleka wapi biashara zenu labda?
Wanakuja Wakongo kununua, wapo wengi tu sasa hivi wanakuja Wakongo kununua hii biashara. Tunakaa na uongozi wa Fungu Refu. Tukisha kukaa, maana tunaelewana sehemu zote zinazochemshwa madagaa, tunakaa tunatathmini bei. Mara hii dagaa tumelinunua hivi, je, tuuze kiasi gani? Sasa tunakaa pamoja, tunapanga bei angalau ya kupata na ile sumni ya kurudia nyumbani. Ndio tunafanya hivyo, tunatangaza bei, moti tunapigia simu wenzetu, kisha ndo tunaanza kupima.
Niseme watoto ambao unawalea ukiwa kama mama mlezi, unakuwa unapokeaje zile changamoto na unachukua hatua gani kama mama mlezi katika maeneo haya?
Chukua hatua ya faini na mtoza faini kutokana na makosa, ingawa mtoto, lakini wakati mtoto sio mchanga na sio mtoto mdogo, kwa mimi tu ni watoto, sababu nimewazidi kiumri. Kwa kweli nachukua hatua wa kuhamishwa, wanaondoshwa kwa bamvua au wanatozwa faini wanaokosa adabu na heshima, sababu hapa kila mtu anamheshimu mwenziwe. Kwanza kumtukana mwenzio kosa, faini 200,000 au ni kutoka bamvua 3. Kutukanana, maana kutukanana ni wewe kutoa na mimi nikatoa, nyote 200,000 au bavua 3 juu mnatolewa hapa.
Kuna tetesi nakuwa nazisikia kwamba kuna watu ambao walikuwepo Maruhubi na wamekuja hapa, lakini pia hapa hamujui kwamba itafika siku labda mtaondoka ama kuna sehemu ambayo yenu nyinyi mtaekwa, yani nasikia hivyo. Sijui kwa upande wa kwako hili unalizungumziaje kama mwanabiashara wa hapa?
Mimi mwanangu, cha kukuambia kweli sina, isipokuwa kuzungumza yangu, na waomba tu wakubwa wetu watu wache, manake tuondosha hapa. Kwanza sisi wengine mitaji hatuna kazi, tutafanyaje? Au twende wapi? Tutakwenda kwa nani? Tutakuwa wageni wa nani? Tukijiangalia sisi wenyewe hatuna kazi, watoto wetu maisha magumu, kwenda kukaa kitako, mimi mama mtu mzima nikamkalie mtoto wangu kwa kufunga mkono na shavu dicho na kiumbe, haiwezekani. Isipokuwa tunawaomba tu wahusika, Mheshimiwa Rais, na hisi hata nisikia popote alipo, basi hili alisimamie kwamba tubakie hapa tuwe tunaendelea na kazi yetu ya kujikwamua kiuchumi, tunapata kusomesha watoto wetu vizuri bila ya sababu, yani bila sababu nyingine kupata kwenda kumwomba mtu. Tukikaa hapa hamna, lakini tunastirika kimaisha kwa kweli. Mama, changamoto la huku kubwa sana, na hilo nazungumza sijui tokea huu ni mwaka unafika takriban wa 8. Na kuwa nazungumza na kuomba viongozi tuwekewe kituo cha polisi, sababu huku tuko makabila wengi mengi, na huku tuko kwa hali sio salama kusema kweli. Wanaweza kutuingilia majambazi wakatuchinja kwa hisia zao ndogo tu kuniona kwamba bishani na pesa maskini, kumbe sina pesa. Wakaja wakatuingilia. Sasa siku zote mnapokuja nyinyi na watu wengine, sababu nazungumza na waandishi wa habari, hii ni mara ya 5 na kuwa nazungumza, naomba kituo cha polisi kiwe fungu refu. Hiyo naomba siku zote kiwekwe ndani ya fungu refu, kisiwe nje ya fungu refu, kiwekwe ndani ya fungu refu kwa usalama wetu, sababu huku tuko wengi, wengine watu wanaua huko, washazoea kuua, wanaweza wakaja wakatuathiri wakati hatuna chochote. Kama hajaja mkongo miaka niwezesha sijafanya kazi.
Haya, asante sana mwana Nahodha Media TV, nikuambie tu asante kwa kuwasha video yako hii na kuangalia mwanzo hadi tamati. Nikutakie heri na baraka ya siku ya leo. Asante kwa kutuangalia.